Tuko tayari kusimamia ushirika vilivyo, au tupokee fedha hizi ziwe zinapitia tu humo kwenye taasisi hiyo kama njia ya kupita, ziende kwenye mifuko? Ujumbe wangu katika hili, viongozi wa ushirika lazima tubadilike. Na nyie mwenye mliopewa dhamana ya kuongoza ushirika kwenye vyama hivi vikuu vitatu, lazima mbadilike. Mjue kuwa mmebeba dhamana ya Watanzania wenzetu wanyonge wanaovuja jasho kulima ekari moja, ekari mbili, ekari tatu. Hebu lione hilo. Simamia huyu anayelima ekari moja hii kwa shida, akivuna fedha yake irudi kwake. Na kama mna mahali fedha ile inakaa alafu inazalisha, ile zinayozalishwa ile iendelee kumnufaisha mkulima. Mama amesema pale kule madawa, mbegu hazipatikani, watu wamekimbiza. Kumbe bado kuna watu wanakimbiza mbegu. No, bado yani hatujabadilika. Tuna safari ndefu, tunalaumu hapa, wenzetu wamekuja kujifunza hapa, wamefika mbali. Sisi imekuwa ndio darasa la wenzetu, lakini wenzetu wametuacha, pamoja na kwamba si ndio darasa, kwa sababu ya kukosa weledi, uaminifu, uwajibikaji kwa majukumu tunakabidhiwa. Ili mradi nyie mmeingia madarakani, ili mradi na nyie mmeona hili, na ili mradi nyie mmeweka dhamira ya kweli ya kusimamia ushirika, nendeni mkasimamie ushirika. Uwe ushirika hasa ule ambao tunautaka sisi, tuliouona kule mwanzo, ulioacha hizo mali ambazo leo tumekuja kuwaambia tunazirudisha tena.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika zoezi hili tulikuwa na mali ambazo tulikuwa tumezirejesha. Kabla sijaenda kwenye zile mali za jumla, tuliweza kurejesha mali 60 ambapo zenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 68.9, na hizi tayari tumeshazikabidhi kwenye vyama husika. NCU walikuwa na mali 37 thamani ya bilioni 61.3, SHIRECU mali 7 za thamani ya bilioni 3.3, KNCU mali 10 thamani ya shilingi bilioni 2 na TCSCO ambayo ni kiwanda cha kubangua kahawa ambacho chama cha ushirika cha Kilimanjaro yani KNCU wana asilimia kubwa ya umiliki zaidi ya asilimia 50, na wao tulirudisha mali 6 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.2. Kwa hiyo pamoja na maelekezo mengine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kukoteka kuzitafuta hizi mali, hizi hazikuwa mikononi mwa vyama, tumefanikiwa kuzirudisha kwenye vyama.
Bado kazi yangu haijakamilika ya hizo mali. Leo nimetumia nafasi hii kuja kuwaambia kwamba jamani, mali hizi zina thamani hii, lakini bado nataka turatibu vizuri, tufike hatua tuwakabidhi kitu ambacho tayari kimekamilika. Warajisi wasaidizi wa mikoa mpo, nyie ndio wasimamizi wa ushirika, mnafanya nini? Lazima uhakikishe chama chako kikuu, vyama vya msingi vinasimamiwa vile, vinakwenda kama ambavyo sheria yetu ya ushirika ilivyo.